Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Mimi mshabiki wa Simba.
Ah, mshabiki wa sasa, mechi ya jana mlicheki au mliisikiliza?
Tulicheki
Tuliona kabisa kwa macho.
Mliangalizia wapi sasa?
Ile pale tulicheki nani kwenye runinga kabisa.
Tuliangalizia
Wapi, Uchunga au Munze?
Hapa hapa tu Unyanyembe.
nani
Igaga.
Igaga.
Wengine walitazamia hapo hapa hapo Unyanyembe, wengine kule Igaga.
Kodi.
Ah, vipi sasa kwa mashabiki wale wa Yanga, ilikuwaje mpaka mkashindwa?
Washabiki wa Yanga
Eh.
tumeshindwa, yaani tuseme tu tumeshindwa kwa sababu ya yani bahati fulani Simba imeisha.
Kwa hiyo Simba walibahatisha, unataka kusema?
Walibahatisha, maana walitufungia kwenye kipindi cha pili, sawa na kipindi cha pili dakika ambazo kwa 70 kitu.
Lyabipaga. Naponya kabili tu baba. Tu baba nalyese tu.
Sasa mimi kwa mchezo wa jana niseme tu Simba ilibahatisha, sio kwa ushindani kivile.
Wa Simba na nyinyi mnasemaje? Jamaa anasema nyinyi mlibahatisha.
Kwa upande wangu mimi kama mimi mshabiki wa Simba namba moja, ninaweza nikasema kwamba ule mchezo ilikuwa ni halali Simba ashinde kwa sababu Simba walikuwa na possession nzuri. Vile vile ukitazamia hata katika usajili wa Simba na Yanga ni tofauti sana. Simba tuna usajili mzuri, unaona? Na vile vile hata wachezaji wetu wanacheza kwa kujiamini, na ndio maana waliweza kufanya vizuri.
Sasa hivi
Kwa hiyo hiyo imeweza kupelekea kuwa na matokeo mazuri. Kwa nashukuru sana na mategemeo yangu kwamba Simba iendelee kufanya vizuri zaidi. Hawa ni watoto tu kwetu hawa.
Ni watoto eh?
Watoto
hawa Wayanga
Ni
ukilinganisha kiusajili.
Kwa hiyo
Sisi tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na wenzetu. Unaona kitu kama hicho.
Kwa hiyo unaitazamaje Simba ubingwa wa mwaka huu? Simba inaweza ikautetea kweli au?
Kwa kweli nina matumaini kwamba Simba inaweza ikafanya vizuri kutokana na usajili wake. Tunaweza tukafanya vizuri yote.
Lakini mpaka leo hii Yanga anaongoza, unasemaje Simba anachukua wakati yeye hayuko kwenye nafasi nzuri?
Ninafikiria kwamba Yanga kweli anaongoza, lakini ukiangalia michezo alizocheza ni mingi kuliko Simba ilivyocheza. Unaona? Sasa tuna uhakika kwa gepu iliyobaki, endapo kama tutacheza tukamalizia zile nani michezo,
Sasa
Vile vipolo vile.
tuna uhakika tunaweza tukafanya vizuri na tukafikia hatua tukawa tuna pointi nyingi zaidi, na baadaye kutokana na vile viporo ndivyo ambavyo unavyovizungumzia. Kama Simba itamalizia kuvicheza, tuna uhakika kabisa inaweza ikafanya vizuri na ikajikuta na pointi nyingi kuliko alivyo Yanga.
Kwa hiyo unawaambiaje watu wa Yanga? Ina maana wenyewe wametangulia tu, ubingwa sio wao, wenyewe mmewatanguliza tu.
Wale tumewatanguliza tu, ni vijana wetu wao wazoee tu, yani kwamba ubingwa uko kwa Simba.
Lakini Aha.
Sisi ndo watemi wenyewe wa jadi.
Vipi na kuhusiana na klabu bingwa hii ya Afrika? Unajua Simba ipo kwenye klabu bingwa barani Afrika?
Na utambuzi huo, lakini kule kwenye upande wa klabu bingwa penyewe pale nategemea sasa kama Mungu akisaidia tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu ushindi wa kila taifa au katika klabu, katika timu imekuwa kwa asilimia kubwa. Ukiangalia kila timu imekuwa inategemea ushindi sana katika nchi yake. Umeona sisi tulikwenda kule Al Ahly tukafungwa, lakini vile vile Sanjari walipokuja huku tukafanya vizuri, tumeondoka na pointi 3 zetu. Kwa hiyo tunategemea katika mechi tuliobakiza, moja ya ugenini na nyingine ile ya hapa kwetu, kama tutafanya vizuri kule ugenini, angalau hata tukatoa sare, huyu akaja huyu mwesi vita tukamfunga angalau hata kwa goli hata moja, tukachukua zile pointi 3, tunaweza tukajikuta tunaongoza hata katika kundi. Kwa hiyo mimi bado na matumaini kwamba tunaweza tukafanya vizuri na tukaingia katika hatua inayofuata.
Sasa huoni kwamba ile AS Vita walifungwa mechi iliyopita, si unajua?
Ndio natambua.
Sasa huoni kwamba kwani wenyewe ndio wanapenda kufungwa, wakija hapa unafikiri wataachia kirahisi?
Hapana, kuachia kiurahisi si rahisi, lakini kwa kweli kule walikuwa ugenini. Kumbuka kwamba kule walikuwa ugenini, lakini huku wako nyumbani. Kumbuka mcheza kwao vile vile hutunzwa. Tuna uhakika kwamba unapokuwa uko ugenini unakuwa yani wakati mwingine yani labda hali ya hewa, wakati mwingine labda ile hali ya ugeni, hofu nini, lakini sasa watakapokuwa nyumbani watajiamini na watajikuta katika kujiamini kwao wanafanya vizuri. Kwa na uhakika wakiwa nyumbani na wale watakuwa huku ugenini, tunaweza tukafanya vizuri endapo kama vijana wetu watajitahidi wakacheza, yani wakafanya kila hali, wakajitahidi kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukajikuta tuna hatua moja nzuri sana na tutawafunga tu, na uhakika huo. Hayo matumaini yako.
Kwa hiyo matumaini ya Simba ni kuenda hatua inayofuata, una uhakika nayo?
Nina uhakika nayo. Endapo kama watafanya vizuri kama vile walivyofanya mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly, nina uhakika kwamba kama watafanya vizuri na kwenye michezo mingine tunaweza tukaendelea na hatua nyingine inayofuata.
Vizuri bwana, hebu jitambulishe, jina lako nani, mshabiki wa Simba?
Mimi mshabiki wa Simba kwa jina naitwa Hussein Maona Mikomango.
Mimi naitwa Nkirijiwa Mkwaiponya.
Kilijua?
Mkwaiponya.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Simba.
Hebu taja wachezaji wawili wa Simba unaowafahamu.
Naowafahamu. Mchezaji wa kwanza anaitwa na
Sasa wewe unakuwa mshabiki wa wachezaji.
Hamna, mimi nawajua. Nawajua.
Taja, taja, taja.
Kwanza anaitwa
Nani? Kichuya?
Papishi Shimbi.
Bwana wa Yanga.
Sasa
Huyo sio mshabiki, huyo sio mshabiki.
Mimi
Huyo sio mshabiki wa Simba.
Bwana wewe unaonekana sio mshabiki wewe.
naye mtafuta anaitwa Kirunga.
Dilunga.
Dirunga.
Hasa ni Dilunga.
Hassan Dilunga.
Dirunga.
Kwa yule
Ndio
Anapiga namba gani?
Wapi?
msimpatie kazi hiyo nzito. Unaweza kuwa mshabiki
wa pili.
Wa pili
sio rahisi ujue na namba anaocheza.
Bebe, wewe kineta.
Lakini mtu anaweza akawa mshabiki lakini akawaelewa.
Yusuf Mlipili.
Wa pili anaitwa Boko.
Boko.
Boko. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hakuna wachezaji ambao naowapenda zaidi kama John Bocco, Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, Jonas Mkude, Shomari Kapombe, huyu bwana Hassani Dilunga na wengineo wengi, lakini naamini kwa wale kama akikosekana hata mmoja, kwa kweli inakuwa sina raha. Vile vile na Shiza Kichuya. Wale ni wachezaji
Shiza Kichuya kwa sasa hivi sio ameuzwa.
Kichuya mmeuza sasa, unamsemelea nini Kichuya?
amekwishauzwa.
Ulikuwa hujui?
Basi kwa vile imekwishauzwa sio mbaya, wale ambao nimekushawataja wale wanaweza kunifariji.
Taja juhudi.
Vipi, unawaambiaje wale wanaosema kwamba sijui Meddie Kagere, Okwi wameshazeeka, unawaambia nini?
Hapana, kwa upande wangu naweza kusema kwamba kuzeeka si kitu.
Na ng'ombe azeeki nini?
Hazeki
Ng'ombe azeeki maini.
Maini.
Kwa hiyo mchezaji anapokuwa anacheza mazoezi, kuzeeka sio rahisi, kwa sababu kila leo na leo na leo yupo uwanjani anacheza mazoezi.
Hazeki maini.
Kwa hiyo kuzeeka ni vigumu sana endapo mtu anakula vizuri, anafanya mazoezi, anaenda gym, anazingatia mazoezi, basi lazima mtu awe kwenye muonekano.
Ya.
Na nahisi mtu kama Emmanuel Okwi ana miaka mingi.
Ya.
Emmanuel Okwi mimi nimeanza kumsikia anacheza, bado nasoma shule ya msingi, nasikia jina Okwi, Okwi. Nimekuwa nikamaliza sekondari mpaka sasa hivi naganga na maisha, bado namsikia Okwi yuko safi.
Eti
Hata ukiangalia mechi ya jana hiyo Kagera anatupia assist, ukiangalia nyingi imetoka kwa Okwi na Boko. Kwa hiyo yale bado anakuja, yani wale bado watoto wa shule ya msingi kabisa wanamaliza bila shida.
gonga hapo baba.
Swali lingine, vipi unamzungumziaje Meddie Kagere?
Hiyo kweli.
Kwa sababu Meddie Kagere kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka leo hii Ana nafasi nzuri ya kuchukua ule ufungaji bora kwa sababu ana magoli mengi. Vipi, unaizungumziaje nafasi yake?
Hii nayo naweza nikasema ni moja ya nafasi nzuri kwake kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitahidi na anazitumia vizuri nafasi zake. Meddie Kagere ni mchezaji mzuri, ukiangalia umbo lake ana nguvu. Ukimwangalia vile vile Meddie Kagere kama Meddie Kagere huwa anajitahidi kuchezea nafasi ambazo anazipata. Tukizungumzia mechi kama ya Al Ahly ya Misri ile, kapata nafasi moja na kaitendea haki, kafanya kitu ambacho kilikuwa sahihi alipaswa kukifanya yeye kama Meddie Kagere. Na tayari timu kama zile za Afrika Meddie Kagere zinamjua vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza kuja Tanzania hapa, tokea Kenya wapi, anawaliza na wanamjua vizuri sana. Kwa hiyo hata hii mechi inayokuja Meddie Kagere mimi nahisi kama vile atafanya vizuri zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye anajielewa, anaelewa nini anakifanya uwanjani. Kosa moja goli na ubingwa tunabaki kuwa Simba kama Simba.
Sawa sawa, hebu tuishangilie Simba kidogo basi.